Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, kama unavyoshuhudia ni mkusanyiko wa umati wa watu ambao wana shauku na hamasa ya kutaka kujua kile ambacho kinaendelea katika nyumba hii, ambapo inasemekana kuna watu wanaosadikiwa kuwa ni misukule wameweza kujitokeza na kuvunja geti wakitaka kukimbia, lakini ukweli upoje? Tuweze kuwasikiliza wale mashuhuda ambao walikuwepo katika maeneo haya, lakini pia tuwasikilize na wataalamu wa tiba asili ambao wameweza kufika katika eneo hili baada ya kupewa taarifa juu ya tukio hili na kuja wao kama viongozi kuweza kutoa msaada unaostahiki kutokana na kile ambacho kinaendelea.
Bushiri Ngaiwa ni katibu msaidizi wa chama cha waganga mkoa wa TATDM. Nimekuja hapa kwa ajili ya taharuki ya mganga ya kumtibu mgonjwa ambaye amechanganyikiwa, lakini hatima yake wakasema kuna misukule. Sasa kutokana na taharuki hii, kama unavyoona hivi, wananchi wote wenye hasira wamejaa hapa, wataka kumjeruhi mganga. Mganga mwenyewe ni huyo hapa. Kwa hiyo
Sasa naona mko katika gari ya polisi, wapi mnapoelekea?
tunaelekea kituo cha polisi kwa mahojiano zaidi ya mganga na kujua kama ana vibali au hana.
Mimi hapa naitwa Bwana Jumanne Samuel Mpanda, ni katibu wa waganga manispaa ya Tabora. Nimekuja hapa baada ya kusikia kuna taarifa sijui kuna misukule na nini, lakini nimefika misukule sijaiona, ila nimemwona mtu. Kwa maana hiyo ni taharuki tu iliyoweza ikajitokeza.
Lakini kama unavyoshuhudia mpenzi mtazamaji, ni jeshi la polisi hilo likiwa limeweza kufika katika eneo hili kwa ajili ya kutuliza ghasia na fujo ambazo zinaendelea katika eneo hili. Lakini wananchi hawa wanasema tuko tayari kwa lolote, tunataka kuwaona misukule iliyoko ndani ya nyumba hii ikiweza kutolewa na sisi tukapata kuishuhudia. Tuwasikilize wale ambao wameweza kufika hapa na kutueleza uhalisia na ukweli wa jambo lenyewe kutoka katika nyumba hii.
Hapa jinsi ilivyo, huyu bwana hapa ni mganga, huyu hapa ni mgonjwa. Baba wa huyu mgonjwa alimuita huyu mganga aje amshughulikie. Sasa wakati anamshughulikia, mapepo ya huyu yamepanda, ikabidi na mapepo ya mganga yafanye nini? Yapande. Kwa hiyo ikawa taharuki kubwa sana ndani, ndio ikaletea ugomvi mpaka kuvunja geti. Kwa hiyo tiba ni kitu ni kikubwa, ni tiba ndio ilikuwa inafanya nini? Inaendelea.
Kwa hiyo ilikuwa ni swala la tiba linaendelea.
Ya tiba. Kwa hiyo na huyu alipandisha makongolo. Watu wa Kigoma wanajua yale mapepo yakipanda, yale mapepo huwa ni shughuli kubwa. Kwa hiyo ndio taharuki ikatokea. Kwa hiyo humo ndani kachinja mbuzi mbili na kuku kama nne. Na yale mapepo kuchinja, kunywa damu ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo ndio taharuki ambayo ilikuwa imetokea hiyo. Kwa hiyo hakuna taharuki zaidi ya hiyo.
Kwa majina naitwa Kasimu Abdalla. Hapa kilipo mimi nimemuona hapa kavaa nguo nyekundu. Ametoka hapa nje akamng'ata kuku kwenye shingo. Umeona? Hapa alipomng'ata akaanza kunyonya zile damu. Umeona aliponyonya zile damu akakimbia akaenda ndani. Umeona? Sasa ndio hivyo, asanteni.
Blaza, mambo vipi? Kuna lolote ambalo unaweza ukalizungumzia katika hili?
Poa, tuuliza.
Karibu, tuambie tukio gani ambalo linaweza kutokea leo hii hapa?
Kitu kilichotokea kwa sisi wengine hatujashuhudia, ila watu kama unavyoona hapa kama 300 wote wamekuja kushuhudia kuhusu msukule. Umeona? Kwa hiyo habari ya msukule kabisa wanajua wenyewe na askari.
Baba, ndugu mwandishi wa habari, msiwe mnatendea haki. Huyu baba sijui mama mwenye nyumba hii ni misukule, wameiona kabisa inakamata kuku za watu, inatafuna. Kama wamewafuga ndani, wao wanawapa chakula. Ndugu zangu, mwisho wa ubaya ni aibu. Kwa nini wanachukua watu jamani? Tuchoke.
Na sisi wengine bana mjomba, tumeshafiwa ndugu zetu kibao, wajomba zetu, ila leo mndani kuna mamake watalala hoi mjomba.
Hapa ndugu mheshimiwa, nilichokuwa nakiongea baada ya kuwa nimeingia mle ndani, wapo baadhi waliniona, baada ya kuniona nimetoka nje, wakawa wa kwanza kuniuliza ni kwamba kipi kilichokuwa kinaendelea. Nilichokuja kukiona, nimeona mbuzi ambayo ilikuwa tayari imechinjwa. Cha pili nimeona kuku. Wale kuku, kwa maelezo ya mwenye nyumba anasema alikuwa na mgonjwa, yule mgonjwa tayari alikuwa anamhudumia kwa niaba ya kuleta waganga ili waweze kumwagua. Baada ya kumwagua akawa majini yamepanda. Yalivyopanda akawa amefanyaje? Yule mgonjwa akakimbia. Baada ya kukimbia ndo zile taharuku za watu, mganga akatoka nje kwa niaba ya kumshika.
Walivyomshika baadaye akasema hawezi kuingia ndani, lakini akafanikiwa kuingia ndani. Tulivyoingia sisi kama mashuhuda, baada ya polisi kuwa wamefika, kwa kweli ndugu mtangazaji, nilichokiona ndio hicho ninachokiongea kwamba hapakuwa na hiyo misukule ambayo wananchi walikuwa wanatarajia kwamba itatokea, isipokuwa tumekuta tofauti. Tumekuta hivyo vitu ambavyo mwanzoni nimevitaja, ikiwemo kuku na mbuzi na sanda sanda zile nyeupe ambazo niziona mbili. Baada ya hapo ndizo polisi waliamuru zipandishwe kwenye gari ili waweze kufanya nini, kuondoka nazo kwenda polisi. Asante sana. Na kuna swali?
Labda kwa mashuhuda wengine, kipi ambacho unaweza wakazungumzia mbali na hiki ambacho ameweza kuzungumza brother hapa? Mama, karibu. Huwezi kuzungumzia lolote? Nani ambaye ameweza kushuhudia tukio hili mpaka mwisho? Dada.
Wamekuwa
Na brother, hebu tuambie kwanza, jitambulishe jina na tuambie kitu gani ambacho kimeweza kutokea leo hii.
jina naitwa Januari Federico na nimeshuhudia live wote, nilikuwepo hapa kwamba misukule wapo watatu na wameonekana wanakula kuku. Ndio hivyo mheshimiwa.
Wewe
Na huo ndio uhalisia wa namna ambavyo wameweza kupata kutokana na mashuhuda waliokuwa wanashughulikia jambo hili humu ndani katika familia hii. Na hapa wahusika ikiwa ni mganga wa kienyeji pamoja na vifaa vyake mbalimbali vikiwa vimekusanywa sehemu moja, huku akiwa anapanda katika gari la polisi kwa ajili ya kwenda kituo kikuu cha polisi mjini Tabora kutoa maelezo zaidi juu ya kile ambacho kimeweza kujitokeza katika nyumba hii. Hadi wakati mwingine, mimi ni mtangazaji wako kutoka UB News, Akram Tesua kutoka Tabora.